Hujambo tena mtazamaji, katika kipindi Mandhari ya Wiki tulikuwa tunazungumza na vijana wawili ambao wanasema wanatosha mboga katika uongozi wa nchi hii katika siku zijazo, mwaka wa 2017, yani mwaka kesho. Wanasema watapambana na wanaume katika kinyang'anyiro cha viti mbalimbali vya ubunge. Tunaye Bwana Meshak Kimtai kutoka maeneo ya Nandi, lakini anapiga kambi sana Nairobi. Hali kadhalika tuna Francis Masinde ambaye anasema atatafuta kiti katika eneo bunge la Embakasi Mashariki. Karibu tena.
Asante.
Sasa tulikuwa tunazungumzia ile swala la vijana wa bunge sasa hivi katika bunge la kitaifa na la Senate.
Aha.
Unaona wanawakilisha maslahi ya vijana?
Actually kuna ile ambayo inaitwa Young Parliamentarians Group.
Naam.
Na mshukuru Bwana Sakaja kwanza kwa kuja na because he is the found is like alikuja na hiyo idea.
Naam.
Mimi ninaona ya kwamba wale vijana ambao wako pale kwanza wametu let down kwa sababu sasa hivi tuko na shida katika mambo ya NYS, mambo ya Youth Fund, lakini hatuoni wakijitokeza wakitusaidia sisi kama vijana kuleta nini?
Naam. Naam. Naam.
Kuleta suluhu. Waona? Juzi nimeona bill ya employment bill ambayo ilikuwa ya kuhusu ajira.
Kuhusu ajira. Naam.
Mimi naona ya kwamba sasa tumeanza katika zile harakati ya kujaribu kuwasaidia wale vijana kufanya nini? Kuingia katika mambo ya biashara na kadhalika.
Na kadhalika.
Naam.
Na wewe unasemaje hawa viongozi wa vijana ambao wako katika bunge, kuna wale walioteuliwa, kuna wale waliochaguliwa, wanatimiza maslahi ya vijana?
Ehe. Waswahili wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ndio. Naam.
Hawa wanaojiita vijana chipukizi kwenye bunge waliingia bunge namna vipi? Ya? Uchaguzi uliopita ulikuwa na kuchanganikiwa kwa katiba mpya, ya? Ile confusion ya katiba mpya. Hatukuwa tunajua kazi ya kwa mfano MCA ni nini, kazi ya woman rep ni nini, hatukujua senator. Kulikuwa na huo confusion between senator, governor. Unajua sasa katika ule mchanganyiko kuna wale watu ambao labda wanatosha ama hawatoshi mboga wakakimbilia viti ambazo haziwafai.
Mchanganyiko.
Unaona? Sasa huo kuchanganikiwa kule bado naona madhara yake katika bunge. Sasa ndio maana unaona hao ambao wanajiita wabunge vijana bado hawana ajenda.
Naam. Naam.
Ajenda yao ni ipi? Sijawahi kusikia kwamba ajenda yao ni hii na ile, na kama wana ajenda sijaona matunda ya ajenda yao ni ipi. Unaona?
Na tutasikiza sauti kidogo kutoka kwa mmoja wa bunge wa Tanzania ambaye bado ni kijana, lakini mwelekezi wangu akiniambia kama yuko tayari.
Naam.
Bwana Meshak, kuna lile swala la hawa wabunge wanaingia bungeni wakiwa bado wachanga. Watu wanasema kama Bwana Khaniri kwa mfano aliingia akiwa miaka 24 nakumbuka mwaka wa 94 wakati babake alifariki.
Naam.
Umri wa kuingia katika bunge ni miaka 18, sio? Ni zaidi ya miaka 18.
14, yeah.
Lakini ni 21 kunradhi.
21. Yeah.
Unafikiria huo umri unatosha ama unatakiwa watu wakaekae nyumbani kidogo, wakishamaliza kusoma wakaekae mpaka miaka 30 hivi? Kwanza una miaka mingapi?
Huo umri, mimi niko na miaka 26.
Huoni unacheza ngozi ya juu, ngoma ya juu sana.
La, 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 la. Nimetosha mimi. Kwa hivyo umri, I don't think umri unaleta ule disadvantage.
Naam.
Waona?
Naam.
Kwa sababu hata watu wangu pale nyumbani hawaoni umri ama nani ni mzee, nani ni kijana.
Naam. Naam.
Ha? Wanaona nani anaweza kufanya nini, anaweza kuleta mabadiliko yale ambayo, kwa sababu hata mimi ninapoongea sasa hivi mbunge wangu pale ni kijana, waona, na pia ametuharibia sisi vijana Wengine kwa sababu wanasema wale vijana tukiwapea viti wataenda kukua tena kama wao.
Yanahitajika. Naam. Naam. Naam.
Lakini kuna si tunataka kusema ya kwamba kuna vijana tofauti. Naam.
Naam, mtazamaji unaweza kupiga simu katika nambari ambazo ziko chini ya kiwambo chako, lakini tusikie sehemu moja kutoka semi kutoka kwa mmoja wa bunge nchini Tanzania akizungumzia namna suala la vijana huingiliwa hata na serikali.
Tumeona katika bunge lililopita wabunge vijana walivyoanza kupigania baraza hili liwepo. Sisi pia tumeendeleza jitihada za wenzetu bila kujali itikadi zao za vyama. Sasa leo tunabishiana nini? Swala ni mswada kuja au mswada wa nani kuja? Mimi nimepitia miswada yote miwili, lengo lao ni moja. Lengo lao ni moja. Na nasema kwa sababu leo nimefunga. Tumekuwa wabunge vijana bila kujali itikadi zetu, tukikutana kuonana na baadhi ya vijana wadau, iwe ofisi ya kambi, iwe nyumbani kwangu. Na jana Mheshimiwa Mnyika ulikuja. Haya yote ni kwa sababu tunajua vijana wa Tanzania wanataka chombo chao. Kama bunge lazima tuboreshe huu mswada. Ni kweli mimi kuna mambo siriziki nayo, na ninazo hapo orodha za vijana wadau wamenipa kina Upendo Peneza, vijana wa UVCCM, mengi yanalingana. Sasa kama vijana hatuna haja ya kuanza kutupiana mipira lawama za kisiasa. Tuje tuboreshe huu mswada, tumwambie waziri kwenye mamlaka haya hatukutaki. Na mimi nasema hatukuhitaji uwepo kushiriki kuchagua viongozi wa vijana.
Naam, huyo ni mbunge Esther Bulaya ambaye wakati huo ilikuwa mwaka 2015 alikuwa bado ni mbunge wa viti maalum ama mbunge mteule, lakini sasa alichaguliwa, lakini alihama chama cha CCM akaelekea katika chama cha Chadema. Hili swala la serikali kuingilia utendakazi wa vijana, iwe ni katika baraza la vijana kwa mfano, kama fedha ambazo zinakwenda kwa vijana, unasemaje kwamba vijana hawaachwi kufanya kazi kwa njia huru? Maanake ule ni mbunge analalamika.
Kwanza kabisa hapa Kenya tunajua ya kwamba tuna shida moja ya ufisadi.
Naam.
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 Kwa hivyo na ile budget ambayo iliwekwa katika youth empowerment last financial year ilikuwa 25 billion.
Naam.
Lakini hii pesa ambayo iliwekwa katika sehemu za vijana, tunaona ya kwamba wale ambao wanaongoza maneno haya, wale katika youth fund chairman, wale katika hizo sekta si vijana ama vipi?
Inategemea.
Naam.
Kwa si vijana.
Naam.
Na kitu ya pili, wameenda pale wako na ubinafsi wao kwa sababu wanaenda pale wakijua wanaenda kibiashara. Naam. Kwa hivyo wakiwa pale, wale vijana ambao wako pale chini wanakosa ajira, wanakosa mikopo, yeah?
Naam.
Na ningependa kuambia ya kwamba hizi pesa ambazo zinatolewa katika youth fund, kama eneo langu la bunge inapata karibu milioni 40, that is per financial year. Lakini ile pesa ambayo inakuja inachukuliwa katika kama mikopo ni kama shilingi milioni ngapi? 2. Ile shilingi milioni 38 zimeenda wapi? Wale ambao ni owners wa commercial banks wanafaidika kwa sababu zile pesa zina revolve katika their commercial banks as liquid. Kwa hivyo wanatumia kibiashara na wale vijana ambao wangefaa kunufaika hawanufaiki.
Bwana Masinde, hili swala la kuwa na ufisadi unatokea, pengine vijana wanaathirika. Nyinyi mnafanyaje mnaposikia taarifa kama hiyo? Mnakwenda kotini ama mnakaa tu? Lazima wanasiasa wapige kelele kwanza?
Kwanza ningependa kumshukuru mwenzangu kwa kunijibia lile swali la Jubilee kuwa na sera ya vijana. Umeona tayari amelia sana kwamba Jubilee inakandamiza vijana na yeye mwenyewe ameisema.
Ndio
Sasa
nilisema tuko na changamoto. Kwa hivyo katika zile changamoto ya, kwa sababu hata nyinyi tulikuwa pamoja katika Grand Coalition, yeah?
Naam.
And it was even worse then. Sasa hata saizi it is better.
Asante.
Yeah.
Sasa umeniuliza mambo ya ufisadi. Ya?
Kwa mfano kunapotokea, nyinyi mnatumia mbinu gani kupaza sauti yenu kusema kwamba pengine mnapinga kwa dhati ufisadi na kadhalika?
Sauti zimepazwa kwa sababu ufisadi haujaathiri tu sekta ya vijana katika serikali hii, imeathiri serikali nzima.
Naam.
Ya? Sauti imepazwa mpaka juzi juzi wabunge walipiga firimbi kwenye bunge. Ya? Sauti imepazwa mpaka sasa imefika kiasi kwamba tunatumia firimbi kupiga kelele kwa sababu sauti haitoshi. Unaona? Lakini mimi nina shida sana na desturi tulionayo kama Wakenya. Kama Wakenya. Ya? Kwa sababu vijana wamekandamizwa sana, vijana wametelekezwa kwa muda mrefu sana. Kiasi kwamba hata wewe mwenyewe unashuku, kwani tutatoa pesa wapi? Unaona, kwa sababu sisi ni vijana. Kwa sababu kwako wewe huwezi ukaamini kwamba kijana anaweza kuwa na pesa kiasi fulani. Unaona? Sasa hiyo pia inachangia kwa ile desturi, kwa sababu kama sisi kama vijana kama hatujaingia mle ndani hatutawahi pata pesa. Na wale wana pesa ni wale ambao wamekaa kule. Sasa hiyo misemo kama hiyo inachangia kuwa na desturi mbaya. Sasa kuna wengi wetu wanataka sana kuingia kwenye serikali kufanya nini? Kupora, kuweza kujitajirisha. Na kikweli kuna wale wamefanya hivyo ambao wewe unasema hao ni wanaume si vijana.
Kama alivyosema.
Unanielewa?
Naam.
Isitoshe
Naona Meshack anachemka.
ni sawa, hata ungua. Isitoshe ya ufisadi utaisha wakati ule malengo ya watu kuingia kwenye siasa au kuingia kwenye uongozi, malengo yao yatakapobadilika na yawe mwafaka na yawe ya kweli.
Naam. Naam. Okay.
Wakati huo ufisadi utakuwa.
Meshack, unasemaje?
Mimi ni kwanza amenichekesha, nilidhani atatoa firimbi hapa.
Wewe una firimbi?
Now, mimi ningependa kusema hivi.
Naam.
Sasa tunavumilia. Tuko na tabu na tunavumilia.
Naam.
Nimekwambia Bwana Paul, sisi tunasimama kama vijana 2017 bungeni. Kwa nini? Kwa sababu ya masuala kama haya, tunataka kuleta nini? Mabadiliko. Na hata ndugu yangu hapa najua tukiingia pamoja naye pale tutaenda kuungana ili tufanye nini?
Mabadiliko.
Tubomoe ile kasumba la nini? La ufisadi, la ukabila, na tulete mabadiliko ambayo yanafaa without kuangalia yeye yako ODM, mimi niko Jubilee.
Zuia kidogo, kuna Peter Ndegwa kutoka Ruiru. Halo. Halo.
Nakusikia.
Peter Ndegwa, karibu katika kipindi Mandhari ya Wiki.
Halo.
Tunazungumzia suala la vijana na siasa. Unasemaje baba?
Mimi maoni yangu, nashukuru hao vijana vile wameweza kusema kuingia kwa uongozi ni vizuri sana, sababu tunataka hata nao vijana tuweze kuingia kwa uongozi.
Naam. Naam. Naam.
Lakini swali ningetaka kuuliza hao wakiwa wawili, naulize kama Embakasi na huo mwingine amesema ametoka upande Kajiado, nini hizo area wametoka, kama uchaguzi uliopita ulikuwa unaegemea upande gani? Sasa pengine huyo wa ODM pengine amesema anataka kwenda kuchukua ticket ya ODM sababu huko kulikuwa ni kwa ODM, ama huyu mwingine anataka kuchukua Jubilee sababu ni Jubilee iliingia huko.
Naam. Sawa sawa.
Sasa itakuwa ni yeye ni sera zake zina anataka watu aweze atachaguliwa ama ni sababu ya ile chama.
Sawa sawa, asante sana Bwana Ndegwa kutoka maeneo ya Ruiru. Sasa anajaribu kuuliza kwa nini mmechagua hivi vyama, ni kwa sababu viko maarufu katika sehemu hizo ama namna gani?
Wacha ni mjibu, ya?
Naam.
Ukitaka kutoka nyumbani mwako uende town, lazima utatumia aidha gari yako au matatu. Lakini wewe mwenyewe unajua ukifika town mjini ni nini utafanya.
Naam.
Unanielewa? Ya? Hautafanya kile ambacho dereva wa hiyo matatu anataka ufanye au vitu kama hivyo. Unanielewa? Party ama chama Ni chombo cha kukusafirisha, cha kukufadhili ufike malengo yako ya kisiasa, haswa kuingia kwenye bunge au kuingia kwenye urais. Unanielewa?
Naam.
Lakini ni jukumu la wananchi au wapiga kura kuweza kujua haswa sera za huyu kijana ni lipi, zinalingana na party ama yeye ni mtu kivyake.
Naam.
Unanielewa?
Naam.
Hatuuzi sera katika na yeye sio mgeni kwa siasa hapa Kenya, ya?
Naam.
Eneo bunge tunachagua individuals, tunachagua mtu, watu binafsi na sera zao.
Watu binafsi.
Party ni chombo cha kukusafirisha mle, na chombo ni inategemea na upendo wangu, unaona?
Ni chombo tu. Naam.
Kwa hiyo naweza chagua leo niko Jubilee,
Na kesho uko CORD.
lakini sera zangu hazitabadilika.
Naam.
Lakini pia lazima uwe na maarifa fulani, unajua?
Naam.
Sio uongo. Kweli eneo langu ni eneo la ODM.
Sawa, kuna simu nyingine kwanza. Halo. Halo. Halo.
Halo.
Habari yako ndugu yangu?
Nzuri sana.
Endelea, ni kipindi Mandhari ya Wiki, tunazungumzia suala la vijana na siasa nchini Kenya.
Kwanza mimi ni Julius Kirwa kutoka sehemu za Nandi Aldai.
Naam.
Salamia Mesha.
Sawa, amesalimika.
Kwanza ningependa kushukuru vile umeongea.
Naam.
Ni kweli sehemu za Nandi County tulichagua tuseme 80% vijana.
That's true.
Naam.
Lakini mimi naona wote walituleta down.
Kabisa.
Kwanza sehemu za Aldai tulichagua vijana chipukizi, lakini vile anaendesha maendeleo watu wa Aldai wanatamani hata Mheshimiwa Sali Kosia arudi uwanjani.
Naam.
Ningependa kujua mikakati gani wako nazo ili wakiingia huko wasilete down sana, kwa sababu wamepoteza imani yetu.
Naam. Okay.
Kwanza mimi ni kijana kama hao.
Asante sana.
Na swala la pili kwa Mesha,
Naam.
anasimama katika kiti gani, eneo gani, eneo la Nairobi ama sehemu za Nandi?
Sawa sawa, atajibu hilo ingawa alikuwa amesema Emgwen kama sijakosea.
Naam.
Lakini kuna simu nyingine. Halo. Halo. Halo.
Nakusikia.
Endelea baba, unaitwa nani na unapiga kutoka maeneo gani?
Napigia kutoka maeneo ya Gachie.
Naam.
Sasa mimi ni John Omito.
Ndio.
Ndugu yangu Paul Nabiswa.
Endelea baba.
Uongozi wa vijana mimi nashukia, yani niko na uhofu sana na uongozi wa vijana.
Naam.
Manake mimi ni kijana ndio. Na ukihesabu vijana ambao wako bungeni saa hii, kazi ni makelele tu.
Ndio. Naam.
Makelele na kutukanana na kutusana.
Ndio.
Nimeona huyu jamaa ndio sera zao wanasema ni nzuri. Lakini ninataka hebu angalia kama huyo mwenye bingwa ambaye anasema atatawania katika muungano wa JAP. Sera zao ni za uongo.
Hayo ni maoni yako, tunashukuru.
Ni maoni yangu ndio, lakini ukiangalia kusema ukweli, Paul Nabiswa wameahidi vitu mingi.
Naam.
Vitu wameahidi ndio, lakini kutekeleza ni ugonjwa.
Naam.
Na mimi naambia wana code, huyo jamaa ambaye yuko studio, wawe na kama ni sera, wawe na sera za kujenga mwananchi, sio mambo kwenda bungeni na kupiga firimbi.
Sawa sawa.
Sisi hatutakula firimbi.
Haya, sawa, nashukuru sana Bwana Omito.
Shikilia, tuko pamoja.
Asante sana. Shughuli ya mambo ya utekelezaji unasema ndio kibarua sana.
Naam.
Ni kwa Jubilee pengine hata kwa CORD, kwa sababu CORD bado haijapata uongozi.
Naam. Kwanza ningependa kumjibu yule rafiki yetu kutoka Nandi.
Unasemaje?
Mimi ninagombea katika kiti cha ubunge katika eneo bunge la Emgwen iliyoko katika Nandi County.
Naam.
Kwa hivyo swala ambalo nimesema na nilikuwa nimeshasema mbeleni ya kwamba wale wapiga kura katika Nandi County walikuwa na imani sana na vijana katika mwaka wa 2013.
Naam.
Lakini wale vijana ambao walichaguliwa wametu let down.
Naam.
Kwa hivyo wale wapiga kura wanaona ya kwamba vijana kuna maneno.
Kuna tatizo.
Lakini mimi ningependa kuhakikishia wananchi ya kwamba kuna wale vijana wa ukweli, wale ambao wanakuja kusimama kwa sababu wako na ideologies Na wako na sera ambazo zitajenga constituency yetu.
Naam. Yale. Naam.
Kwa hivyo sisi tumejitoa na sisi tungependa kuambia ya kwamba mtupee nafasi na nyinyi wenyewe ndio mtaona mabadiliko ambayo tutawaletea.
Kuna hili swala Bwana Francis Masinde, inasemekana vijana wengi wanatafuta kuwa karibu na wakuu wa vyama, pengine wasaidie katika upande wa mchujo, nomination kwa maana hiyo. Kwa mfano wewe sijui kama uko na uhusiano wa karibu sana na kiongozi wa chama Raila Odinga, na wewe unajua uko maeneo ya Rift Valley, usipokuwa karibu na naibu rais William Ruto kidogo unaweza umia, sio? Inakuwaje? Mmejipangaje? Mtapigana tu bila kuwatafuta wa mabwana kivyenu ama mtataka msaada wao?
Kwanza mimi nina uhusiano wa karibu sana na kinara wa CORD Raila Odinga. Na nimekuwa na huo uhusiano kwa muda mrefu. Yeah?
Una miaka mingapi ndio nijue?
Na mimi nina miaka 34. Yeah? Nimekuwa na uhusiano na yeye kwa muda mrefu.
Naam.
Na hii ndio mara yangu ya kwanza kuingia kwenye siasa. Yeah? Kwa hiyo uhusiano wangu na yeye sio haswa chanzo changu mimi kuingia kwenye siasa.
Naam.
Nimeingia kwenye siasa kwa sababu nina uwezo, nina nia na nina sababu. Na mahala ninapokaa ama eneo bunge nataka kuwakilisha kweli ina dosari katika uongozi, na hata wewe unajua ya kina dosari, na itakuwa ni vibaya kwangu mimi kukaa na ninajua nina uwezo wa kuwa kiongozi bora, ninakaa na ninaangalia eneo bunge langu linazorota.
Naam. Naam.
Ya? Hiyo ni mimi ndio nina makosa, siwajibiki. Unaona? Sasa kuwa karibu na hawa vinara ni nzuri, ya, kwa sababu lazima kuna mambo mawili matatu lazima tuweze kujifunza kutoka kwao.
Jifunza kutoka kwao. Maanake wamekuwa siasa siku nyingi, sio?
Lazima tujifunze.
Naam.
Kukuwa kijana, si huwezi kuwa kijana tu na unaingia, hapana. Hapana, ndio maana kuna mmoja wetu pale anachukia uongozi wa vijana. Tatizo ni wao hawakujifunza mambo mawili matatu. Na mimi imenichukua miaka kadhaa kuwa na uhusiano huo. Nikajifunza. Sio ati nijue kinara leo alafu kesho niko siasa. Hapana, imenichukua miaka zaidi ya 10 kujifunza, ya? Kuuliza mawaidha, kupata mawaidha, kupata mwelekezo, ya? Ili nijue kwamba yenyewe sasa nimekuwa nina uwezo na kweli muda huu ni mwafaka kwangu mimi kuingia kwenye uongozi.
Unasemaje? Huyo bwana amesema vijana uongozi wenyu ni mbovu sana, kwamba hana matumaini kabisa na vijana. Na pia ufungamanishe na hilo swala la je, lazima uwe karibu na Bwana Ruto ama na Bwana Uhuru ili uchaguliwe katika siasa?
Kwanza kabisa kitu ambacho ningependa kusema ni ya kwamba mwaka wa 2014 mimi nilileta petition katika bunge kwa sababu jamaa wangu pale alimiss ile 9 consecutive
Naam. Vikao vya bunge nakumbuka.
vikao vya bunge. Alafu sasa tukafanya process. Unajua mwenyekiti katika hiyo kamiti ya bunge ile ya Parliamentary Powers and Privileges ni bwana speaker.
Privileges. Naam.
Kwa hivyo wakafanya maneno yao, na mimi according to me I know that the speaker was compromised. Alafu we didn't have our way. Kitu ambacho ningependa kusema ni ya kwamba wakati huo, naam, lakini mimi naweza thibitisha.
Lakini madai tu hayo sio? Hayajathibitishwa, sio? Sawa, endelea.
Wakati huo mimi nilianza kuwa karibu kabisa na hawa vinara wetu.
Naam.
Na nilipata mawaidha kutoka kwao, na ni watu wazuri, wakanipea mawaidha mazuri, wakaniambia ya kwamba ukitaka kupata hiyo kiti lazima uende kwa mwananchi. Kwa hivyo mimi nafanya bidii na nimefanya bidii ya kwamba as much as tuko Nairobi huku weekdays tunafanya biashara maneno yetu, lakini weekend inatupata wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Mpaka mimi saa hizi nimeitwa kwa sababu ile jamaa anakuanga missing, mimi nimeitwa acting member of parliament.
Okay. Unasemaje kuhusiana na hilo swala la wewe sasa saizi unajua una kazi ya kupanga mambo ya muziki na kadhalika, bado unafanya, sio?
Bado nawafanyia wasanii.
Na unakutana saa ngapi na wananchi? Manake hiyo kazi najua, si unaona hapa hata makamera yako kila mahali bana, watu
Paul unanishangaza kwa sababu mimi actually nakushangaa wewe kwa sababu hawa wasanii kwani si wapiga kura?
Naam.
Kuna simu kutoka Kayole, subiri kwanza. Hello.
Jina langu ni Josephat Henry.
Yes, Joshua, habari yako?
Nzuri sana.
Hoja yako kuhusiana na huu mjadala wa vijana na uongozi ni upi?
Huo uongozi wa vijana ni umetutia kiwewe. Licha mimi ni kijana. Kwa ukiangalia penye tunaenda na penye wanatupeleka na penye tumetoka ni kama misengwe, hawajamaanisha na vile vijana wa Kenya tunahitaji.
Naam. Naam.
So langu ni kuelezea msifike huko, wasifike huko vile wanatazamia kufika tena, watuzushe vijana. Heri tutakubali uongozi wa wazee kwa sababu wana busara kiasi. Ni hayo tu.
Leo simu nyingi. Hussein kutoka Garissa. Hello.
Sikia bado?
Hello Hussein.
Yes, niko kwa line bado.
Habari yako baba?
Sana ndugu yangu.
Hoja yako kuhusiana na suala la vijana na uongozi ni ipi?
Mimi ni mzee kwanza, na nataka kuwaisha hawa vijana wawili Masinde na Meshak.
Naam. Naam.
Nataka kuwaeleza kwamba hao ni vijana ambao naona ni hodari sana, ni hatari kidogo.
Ni hatari? Naam.
Sasa mjamaa wa ODM huyu, ingalau mimi si ni partisan katika hiyo ninio
Naam.
ni mzee, lakini naona kijana huyo wa ODM ni mkali kidogo, lakini na mshauri ya kwamba atakaye wakati atapata kuwa mbunge wa huko asije akapewa ile sumu aanze kula rushwa kama wale wengine aanze kupotea.
Naam. Naam. Naam.
Mmenielewa kweli?
Tumekupata baba.
Haya, Meshack pale
Naam.
mjamaa ambaye wania kiti cha Yungen, sijui ni wapi,
Emgwen.
Mgwen.
Ngwen ndio.
Naam.
Pia yeye kuna wakati amesema kwamba kuna ametoka kutoka kwa mlinio meeting nyingine hapo na kuondoka na vijana umemfuata hapo kidogo, kumpea ile shilingi mtu shilingi 200 hapo alifanya makosa kidogo, sijui kama yeye mwenyewe ameelewa kwamba amefanya makosa.
Anasema alilazimika kukimbia. Sasa zile fedha alizitoa tu akafikiria ni fedha nyingi.
Labda unajua mtu hujaribu kupatia pesa, wajamaa anafikiri kwamba ampea pesa mingi. Na understand?
Okay. Sawa sawa. Nashukuru sana.
Okay. Haya, asante sana.
So nilikuwa kwenye hoja fulani.
Naam.
Hii mambo ya muziki, na ukiangalia kwenye tovuti langu, ya ninaifanya sio kibiashara.
Naam. Naam.
Ya sio kibiashara. Ni kama mojawapo ya miradi yangu.
Labda
Ya, ni
tuko katika wakati wa kumalizia malizia.
mojawapo ya miradi yangu ya kuweza kuwasaidia vijana Embakasi East na Nairobi nzima wale wanao vipaji vya kuingia kwenye muziki, kwenye kuigiza filamu na kadhalika, kuweza kuwasaidia ili waweze kupata ajira kwa kutokana na vipaji yao.
Naam. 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 Naam.
Ya, unielewe hapo.
Nimekuelewa.
Na kuna hii sekta production ni kubwa, wewe unaielewa.
Naam.
Kuna vipindi vya runinga, kuna matangazo, kuna vitu kama hivyo ambavyo sasa ndio biashara kwangu.
Na kadhalika.
Na hawa ambao nasaidia ni wapiga kura.
Ni wapiga kura.
So usiseme nitapata wapi muda wa kuwahudumia hawa na kutohubiri. Ni wapiga kura, hata wewe ni mpiga kura.
Naam.
Unanielewa? So kuna mambo kama haya.
Nataka nichukue kura huko, sio?
Lazima uchukue kura kule.
Sawa, asante.
Mgweni ni mbali sana, Mgweni ni mbali.
Naam.
Katika kumalizia, maneno yako ya mwisho.
Aha. Maneno yangu ya mwisho, ningependa kusema ya kwamba imefika wakati sisi kama vijana tuache kwenda katika mabarabara kusema ya kwamba oh, kuna ufisadi, hakuna kuna ukosefu wa ajira, nchi inaenda bad direction.
Naam. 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 Vibaya.
Ni sisi wenyewe tuingie katika uongozi, ni sisi wenyewe tuingie katika nafasi hizo, kwa sababu sisi tunajua shida zetu kama vijana, ama namna gani? Sisi tunajua ya kwamba mimi mwenyewe nimetoka mbali sana na nilianza chini na najua challenges zote ambazo mahasla wana face.
Naam. Naam.
Na unajua sasa vijana sasa hizi wanajiita mahasla na masafara. Kwa hivyo sisi kama vijana tumeamua ya kwamba ni wakati wetu wa kuingia katika hizo nafasi na tulete yale mabadiliko na tulete yale maneno ambayo sisi wenyewe tunaona ya kwamba itatusaidia sisi kama vijana na itasaidia taifa letu.
Naam. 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 Naam, asante sana Mtazamaji, kipindi Mandhari ya Wiki kinafikia hapo. Imekuwa leo na hoja kalikali kutoka kwa vijana ambao wana damu changa, lakini vile vile inaonekana ni moto sana ya kisiasa. Tumekuwa na Bwana Francis Masinde kunradhi, kutoka katika eneo bunge la Embakasi Mashariki. Hali kadhalika Bwana, jina lako nani?
Mesha Kimutai.
Mesha Kimutai, jina lilikuwa linakwenda mbio kidogo. Mesha Kimutai kutoka maeneo ya Emgwen huko katika kaunti ya Nandi, wamesema watapambana mwaka ujao katika siasa, mmoja katika Jubilee na mwingine katika ODM, yani CORD na Jubilee. Ndio hivyo tena, siasa zina mambo yake. Mimi ni Paul Nabiso. Wiki ijayo vile vile tutakuwa na mjadala mwingine kuhusiana na masuala mbali mbali ambayo yanatukia humu nchini. Kumbuka, kwa muda usiokuwa mrefu utakuwa na Wellington Nyongesa katika makala ya Afrika Mashariki. Endelea kutazama vipindi vya KTN.